Paulo Lazaro Malimba na Dismas Lazaro Malimba wameaga dunia. Nikapatwa na mshtuko kwa sababu nilikuwa nafahamu ni wazima na maendeleo yao yalikuwa wanaendelea sawa, ni muda mrefu kidogo tulikuwa tuonani nao kutokana na wao walikokuwa wanaishi. Lakini nilipofika kweli sehemu ya tukio, nikakutana na taarifa kwamba kulikuja mganga ambaye alikuwa anajaribu kuwapa dawa ya waweze kuacha unywaji wa pombe kupindukia. Kunywa dawa hizo zikapelekea kuanza kuzidiwa mpaka kufika mahala kupoteza uhai.
Kufika pale aliwauliza pombe wanayoitumia, wakasema wanatumia gongo, wanatumia wanzuki na komoni. Basi zile pombe zote zikatafutwa, ikatafutwa chombo, zile pombe zikachanganywa, akachanganya na dawa ya kienyeji, akachanganya na asali mbichi, akaipasha kwenye moto, akawa amewapa wamekunywa. Lakini baada ya kunywa walitapika, na baada ya kutapika waliendelea kuchoka, mwisho wa yote ndio kufikia mauti. Kwa hiyo habari hii ni ya ukweli, na leo ndio tumefanya maziko ya miili ya hao watu wawili.
Sababu
Sababu kubwa, kwanza kabisa, maelezo ninayotoa ni maelezo niliyopewa na familia. Sababu kubwa iliyopelekea familia kufikia maamuzi hayo ni kwamba wale watu walikuwa ni walevi kupita kiasi. Kwa hiyo familia iliona kwamba tayari wameelemewa, tutafute ni namna gani ya kuwasaidia. Sasa kuwasaidia, mganga ndio akatengeneza kitu kama hicho, hatima yote wakafikia umauti.
Anaitwa Revocatus Method Damiano. Yaani mimi siku ya tukio nafikiri nilikuwa sipo, nilikuwa niko nje ya mji. Lakini nilikuja asubuhi yake. Kwa hiyo nilivyokuja asubuhi yake nikapata taarifa kama kuna msiba, kuna jamaa wawili wamekunywa nani dawa ili waache kunywa pombe. Kwa hiyo baada ya hapo akapoteza maisha. Na yule bwana aliyewapa hiyo dawa akawa ametokomea kusikojulikana. Lakini kwa usiku huo mwenyekiti wa serikali ya mtaa alipata taarifa hiyo, akaja hapa akapigiwa simu askari kata. Kwa hiyo baada hapo akaendelea na harakati ya kumtafuta huyo bwana. Kwa hiyo siku bwana aliyewapa hao mabwana dawa hadi wakapoteza maisha hakuweza kupatikana, lakini jeshi la polisi inaendelea na upelelezi. Changamoto kubwa. Kwa taarifa mimi niliyosikia kama jirani, lengo na madhumuni alikuwa anataka eti kuwapa dawa ili waache kunywa pombe, na dawa aliyopewa hii ni dawa ya kienyeji. Ndio kwa taarifa mimi niliyoipata. Huko sijui wanasema maji ya moto, kwa ndo ndugu akawa amemwambia bwana, kwa sababu wao wamepatikana tuwapeleke nyumbani. Kwa baada ya hapo walivyokuja kuwaleta nyumbani ndo akajitokeza huyo bwana ndo kuwapa vitu kama hivi.
Tukajaribu kutengeneza mazingira ili waimane walikuwa kama wehu sasa. Mazingira waliokuwepo ni magumu kwa sisi kama familia. Tukaona tunafanyaje ili tuweze kuwaokoa. Umeelewa tu? Tunafanyaje ili tuweze kuwaokoa? Tukaona sasa tukatafuta mganga. Tulivyotafuta mganga wa kwanza akaja wakatengenezea, alivyowatengenezea ikashindikana, wakawa zoezi bado lile lile la kunywa pombe. Basi mara huku na kule tukapata mwingine. Tulipopata mwingine ndo akaja kuwatengenezea, amewatengenezea, mara ghafla mauti yakawa imewakuta. Kwa mimi sina chochote zaidi ya hicho. Mimi ninachokielewa ndo hicho. Mazingira tuliokuwa nayo yule mganga, yani tulikuwa si tunauguza. Kifupi tulikuwa tunauguza. Tunapewa taarifa na huyu jamani, huyu mtu anaweza akawasaidia, tunaenda huko. Huyu hapa anaweza akawasaidia, tunaenda huko. Umeelewa? Mpaka tukafikia huko. Huyo mganga bwana tuliletewa tu na mama mmoja akasema huyu hata mimi alimtibu kaka yangu. Kaka yangu akatoka kwenye hiyo hali, kwa anaweza akawasaidia nyie.
Baada ilipofika saa 3 kamili ndipo nilisikia yowe, mama mmoja akilia ambaye ni dada yake. Ndipo nilipotoka nikawa nimeenda pale. Baada ya kufika hapo nikakuta bajaji, nikauliza ikoje hapa? Wakaniambia kwamba hao watu tumemchukua dokta wa dispensary amejaribu kuwapima, anasema mapigo ya moyo yako kwa mbali, inatakiwa kimbizwe hospitali. Kwa ndipo waliondoka na bajaji kwenda dispensary ya Kazima, lakini hawakufanikiwa kufika. Baadaye walirudi wakati hatujasambaa. Walipofika tayari kilio kikawa kimekuwa kikubwa, wakaanza kulia. Sisi tulichokifanya kama majirani, tulianza kupakua wale watu maiti, tukazipeleka ndani. Baada ya kuzifikisha ndani, tulipomaliza sasa Ndipo tukaona utaratibu gani ufanyike. Kaonekana hawa watu kwa sababu wamekufa, hii ni kama ghafla kwetu, hatujajua kama ni pombe au ni nini ndicho kimewazuru.